Kwa JKT Tanzania, lakini Simba wanautumia pia kama uwanja wao nyumbani katika michezo ya ligi kuu ya NBC na mashindano mengine, na hivi sasa wanacheza dhidi ya mafando ya JKT Tanzania, mchezo wa kuwania alama tatu muhimu katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Alama 43 katika nafasi ya pili, michezo 20. JKT Tanzania wameshacheza mechi 20, alama 32 katika nafasi ya tano ya msimu. Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kwao kutafuta alama dhidi ya Yanga. Elie Mpanzu Libasa Geye Clatous Chota Chama matokeo mazuri. Kabumbu imeshaanza, karibu sana Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Kwenye nafasi sasa ile Chama ni Triple C Mwamba wa Lusaka, nasikiliza kelele za wanasimba, ni yeye tena. Ah, we hiyo mbaya kwa JKT Tanzania. Wana lunyasi wanasimama, yako magoli yanafungwa, wanafurahi. Likifungwa na Chama bila shaka wanafurahi zaidi. Kapu la magoli limeokota goli moja likifungwa na Clatous Chota Chama. Mwamba Lusaka, mmoja kati ya wachezaji mafundi kabisa wakati wa Ahmad Ali, jasho jembamba linamtoka tayari, kikosi chake kimeshafungua. Anayenyosha kidole juu ni Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, the brain, mzee wa Locomotive Find, anayetanguliza Simba katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Tazama mpira ulipoanzia, walikuwa pressed JKT Tanzania. Kibisa wala Mpanzu akacheza pasi kwa mtaalamu fundi wa boli, pasi tam, sweet pass. Chama kama anapiga akaupeleka kwenye mguu wake wa kushoto, akastrike katika nafasi nzuri. What a score! He scores a beautiful goal. Mwamba Lusaka, Chama Junior, style yake ni ile ile, amezaliwa upya, ni kama nyoka aliyejivunja ama aliyevua lile gamba na hatimaye amekuwa mpya. Ni Triple C Mwamba Lusaka, confirmation yellow card, Hassan Nasor Kapalata. Simba 1 JKT Tanzania 0. Jaribu kuondoka lakini imechezwa foul. Luemba. Simba 1 JKT Tanzania hawajapata kitu. Luemba anapambana, wanajaribu kupambana sasa. Elie Mpanzu anajaribu kumfuata alipo beki yule. Mpanzu ana nafasi tena, amefanya tani nzuri. Elie Mpanzu weka ndani kule, cheza Chalamanda. Elie Mpanzu kibisa wala alikimbizana na Katanga, lakini alikuwa macho. Anaondoka sasa kwenye njia. Nickson Kibabage anacheza na Chama, anamwekea sasa, kanafika nafasi Kibabage ameingia ndani. Elie Mpanzu cheza mlinzi yule. Mfama anachanja mbuga na kutana kwenye nafasi na Sele Gomez. Ni JKT Tanzania. Manyama, Katanga, Maema, Kagoma, Chama. Maema anacheza na Rushen. Mwamba wa Lusaka anaamua kuondoka, anagusa mpira ule. Mzee wa Locomotive Fenta anamwekea Selemani Mwalimu Gomez. Sele na mramba chenga. Selemani anaitoa nje kule, mpira ule unakwenda kwa kona.
Namna alivyoingia Clatous Chota Chama inavutia kweli kweli. Alimpunguza mtu akaruka kiunzi, akaenda akaivuta akamwekea Sele Mwalimu Gomez, na akataka kupiga V kwa mwamba wa Lusaka. Inajaribu kuka ndani kule, mpira umekwenda nje. Ema Kapombe, Ture, Deriek, mwamba wa Lusaka, Chama, Ture anamkia sasa Shomari Kapombe, captain wa Simba. Ture wanacheza kwao Simba, JKT hawataki kusogea, wameweka idadi kubwa ya wachezaji nyuma. Rushine Deriek akicheza mpira mrefu sasa kumtafuta Gomez, cheza Katanga kwa Maema. Kamecha cheza mpira ule, Selemani Mwalimu, mwamba wa Lusaka, Triple C. Chama anapenyeza pasi kwa Selemani Mwalimu, Sele Gomez, Selemani Mwalimu anampiga chenga goalkeeper, ameutoa nje. Goal kick. Mwamuzi asema mambo si mambo. Steve Barker, mechi ngumu mbili kabla ya hapa, fainali ya Muungano Cup, dabi ya Kariakoo, na zote hizo ni dhidi ya Yanga, na watani wake wa jadi Yanga wametoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC, na yeye hapa anaongoza 1-0 baada ya wote kutoka katika dabi ya Kariakoo. Mwenzake Pedro Gonçalves, kocha mkuu wa Yanga, ameshafutwa kazi. Ino Jospin Luemba anajaribu sasa katika nafasi, Libasse Gueye Libasse anapambana, Chama na zingira pale, wekwa pembeni na Katanga ile. Najim Magulu cheza Manyama, Maema, nafasi nzuri, Mpanzu kwenye nafasi sasa ile, Chama ni Triple C, mwamba wa Lusaka anasikiliza kelele za wanasimba, ni yeye tena. Ah, we hiyo mbaya kwa JKT Tanzania. Wana lunyasi wanasimama, yako magoli yanafungwa, wanafurahi. Likifungwa na Chama bila shaka wanafurahi zaidi. Kapu la magoli limeokota goli moja likifungwa na Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka, mmoja kati ya wachezaji mafundi kabisa wakati wa Ahmad Ali. Jasho jembamba linamtoka tayari, kikosi chake kimeshafungua. Anayenyosha kidole juu ni Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba Lusaka, the brain, mzee wa Locomotive Find, anayetanguliza Simba katika dimba la Meja General Isamuhyo. Tazama mpira ulipoanzia, walikuwa pressed JKT Tanzania. Kibisa wala Mpanzu akacheza pasi kwa mtaalamu fundi wa boli, pasi tam, sweet pass. Chama kama anapiga akaupeleka kwenye mguu wake wa kushoto, akastrike katika nafasi nzuri. What a score! He scores a beautiful goal. Mwamba Lusaka, Chama Junior, style yake ni ile ile, amezaliwa upya, ni kama nyoka aliyejivunja ama aliyevua lile gamba na hatimaye amekuwa mpya. Ni Triple C Mwamba Lusaka, confirmation yellow card, Hassan Nasser Kapalata. Simba 1 JKT Tanzania 0. Jaribu kuondoka lakini imechezwa foul. Maema, kibendera cha line 2 kipo juu muda mrefu. Ye mwenyewe ni kona kwa Simba. Tazama hii Chama Triple C anaizungusha kona katika mwamba wa kwanza ule. Goal kick. Katanga. Mfaume. Mfaume anachanja mbuga na kutana kwenye nafasi na Sele Gomez. Ni JKT Tanzania. Manyama. Katanga. Cheza Yusuf. Edison Katanga. Wanajaribu sasa Simba kuwapa pressure JKT, wameutoa nje. Hassan Wahabi washarusha Lwemba. Oh, wameshacheza Lwemba, Maema, Lwemba, Maema, Kagoma, Ino Lwemba, Maema, Kagoma, Chama. Maema anacheza na Rushen. Mwamba wa Lusaka anaamua kuondoka, anagusa mpira ule. Mzee wa Locomotive Fenta anamwekea Selemani Mwalimu Gomez. Sele na mramba chenga. Selemani anaitoa nje kule, mpira ule unakwenda kwa kona. Namna alivyoingia Clatous Chota Chama inavutia kweli kweli. Alimpunguza mtu akaruka kiunzi, akaenda akaivuta akamwekea Sele Mwalimu Gomez, na akataka kupiga V kwa mwamba wa Lusaka. Inajaribu kuka ndani kule, mpira umekwenda nje. Shomari Kapombe amekwenda nje baada ya kupata majeraha. Iko pale Maema. Maema Kamecha acheza mpira ule. Selemani Mwalimu. Chalamanda anaondosha. Deriek. Nickson Kibabage amecheza foul.
Amechezewa foul Nixon, yeye ndo akachezewa foul. Amechezewa foul na Salum Hamisi Salum Nixon Kibabage. Fouls ni ya 14 wamecheza JKT, Simba 6 mpaka sasa hivi. Maema anajaribu control ball sasa ile. Anajaribu kuweka cross ndani kule. Mpanzu anamvisha mtu. Anaamua kuondoka. Elie Mpanzu mchawi mbio, lakini ameingia vizuri kabisa. Edson Katanga yupo chini. Elie Mpanzu aliondoka kutoka mbali sana. Elie Mpanzu Kibisawala kwa safari ndefu sana akaenda kudhibitiwa na Edson Katanga. Edson cheza foul dhidi ya Rushine Deriek. Elie Mpanzu Kibisawala wanakwenda kucheza Simba free kick ile. Maema anaangalia cheze na nani, amcheza na mpinzani Maema anaondoka sasa. Jafari Maneno, Yusuf Kagoma, Bajana Sospita, Salum Hamis cheza na Bajana, cheza Ture, bado mpira hujaondoka ule, anaondosha Ture. Ni JKT tena, zimesalia sekunde katika dakika 3. Manyama Pascal anaingiza mpira ule ambao unakwenda kwa goalkeeper Tanja Mahamadu Jibril Kasali. Steve Barker yuko makini kuhakikisha dakika zilizosalia ama sekunde ambazo zimesalia mambo yanakuwa mazuri kwake, anachukua alama 3 katika mchezo huu. Nixon
Mchezaji bora wa mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania ni jezi nambari 17 kutokea Simba Sports Club.
anajaribu sasa, Said Hamis Ndemla anapambana sasa, Mohamed Ndemla anaichop ndani kule, haijaondoka. Rushen anapambana, Nixon anaondosha. Mchezaji bora wa mchezo, man of the match, ni Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Mara ya pili anachukua tuzo hii baada ya dabi ya Kariakoo pia kuibuka mchezaji bora. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Bao ni moja likifungwa na Clatous Chota Chama Triple C.
90 zimetamatika
JKT Tanzania wamedondosha alama zote 3.
dhidi ya Tanzania, Simba 1.
Chama anapokea pongezi kutoka kwa mashabiki ambao wanaimba jina lake Chama Chama kutoka katika dimba hili Chalamanda, akiruhusu bao moja. Simba alama 46 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Baada ya michezo.